Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
E bana, leo tuko kwenye Classic Night na tayari mtu mzima Darasa amefika. Darasa, kwema bra?
Niko poa sana mzee wa kazi.
Usiku wa leo ni nini? Tunazungumza nini Watanzania waelewe?
Usiku wa leo no, umeanza kwa upendo kama ambavyo naanza stori yangu. Mara kwa mara huwa nakosa nafasi ya kukaa na wasanii wenzangu, wadau mbalimbali, kutokana na tabia ambayo nimekuwa nayo. Sio kitu kibaya, ni tabia ambayo nimekuwa nayo. Mimi sio mtokaji sana, mimi sio mtu wa event sana. Haimaanishi mimi ni mbinafsi sana, no, hapana. Hiyo ni kitu ambayo mimi ninayo, so niliona kuwaonyesha watu kama nina upendo na wasanii wenzangu pia na upendo na wadau ambao wanatusupport pia, ni kutafuta jinsi ya kuwaweka sehemu moja, tukapiga story na tukaendelea na shughuli zetu za kijamii. So ilikuwa ni kukaa karibu na wasanii wenzangu, sijakaa muda mrefu, wadau, na pia kuwaonyesha shughuli yetu mpya ambayo ni muendelezo wa kazi zetu za sanaa.
Sawa, wenyewe shughuli itakuwa ni nini? Wengine watauliza ni album unazindua, ni kitu fulani kwenye mziki unawaletea ama ni nini?
Project mpya zinaendelea tu, bado tuna muendelezo wa project. Umeuliza swali zuri kuhusiana na album, ndio kitu kilichotuweka ndani muda mrefu kurekodi. So nafikiri leo mtakuja kuona dalili za mwelekeo wa wapi tunataka kupeleka sanaa yetu, nini tunataka kukifanya,
Huenda watu wengi watajiuliza Darasa kama angefanya hivi angefanya kwenye mazingira ya kigumu. Leo umefanya kwenye mazingira ya watoto wa kishua zaidi ambapo hata wagumu hawapatikani.
kwa sababu huo ugumu na huo mtando sisi wenyewe. So tunajaribu kufanya mazingira yote, lakini hii ni ya kwanza, inayofuata ni nyumbani kwetu Kiwalani. Watu wakae tayari, next week nitakuwa nyumbani kwangu pale.
Okay, kukaa hapa ni sehemu ya matunda ya mafanikio ya 2018.
Ni moja kati ya mipango ya kazi zetu, na kuna wakati lazima tumuoneshe Mungu nafasi anazotupa kwenye maisha yetu. Yes, nashukuru kuweko hapa, nashukuru kwa kila kitu ambacho kimetokea. Tusingekutana na nyie wote hapa kama isingekuwa hapa. So ni kitu kikubwa cha kufanya.
Project zinazotolewa mpya zitakuwa ni ngapi leo?
Leo tuta release video tatu, tutazionyesha video tatu, lakini kuna main song ambayo itakwenda kwenye radio na TV ambayo itakuwa ni moja, kwa nyingine zitakuwa online kwa ajili ya kusindikiza kazi nyingine.
Safi, ni collaboration ama ni wewe umesimama mwenyewe?
Ziko ambazo nimefanya na wasanii wenzangu, kuna nyimbo na Maua Sama, kuna nyimbo na JUX na kuna nyimbo niko mimi mwenyewe.
Safi sana, itakuwa ni bata kwa style hii hata kwenye birthday yako, kwenye party, maana hatujashuhudia ukifanya hivyo vitu.
Sijawahi kufanya birthday na sidhani kama naweza kufanya birthday. Naweza kufanya Kiwalani wanajua ambavyo tunafanya shughuli zetu. So next week tutakuwa Kiwalani kufanya vitu kama vingine vina.
Chimbika leo, yeah. Mama sita, take a picture, tunatingisha leo, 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 leo. Hey, waweke walete mpira kati, nimeondoka kidogo tu vagarati. Niko online nataka kuchati. I'm not finishing, I'm just getting started. Mazungumzo baada ya habari, cheza mbali, maana hali sio shwari. Jichanganye kama kachumbari, chumvi paka kwenye chai, hii ya leo kali. Mebugi step, hebu cheki cheki, if I'm not mistaken, umegeuza gazeti. Kitaka kazi ya jeshi, don't forget, hakuna kukupeti peti. Ana maseke ukitete, muulize, ila kama mapepe mtulize, sema naye. Kama ulijua cheche imekuwa kasheshe, huwezi kuzuia mvua, wacha inyeshe, sema nao. What they say? Kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagika, kama ni mnazi katika, kama ni kishiti kibidi pata drinks, relax. Umepanic, yeah? Relax. This is not what you think, shughuli bado mbichi, relax.
Twende sana mbele, zue zoom tu hapo hapo.
Unalewa fasta, ndio kwanza napata start. Pesa ni kwasa kwasa, sukuma kanyaga twende rudi hata kwa pacha. Mdomo haulipii utasema lolote, uongo hauna garanti ya kufika popote. Kitenesi hakidundi kwenye matope, usifanye yako fast wako naweza niogope. Sinaga habari za kijinga, akili mali ukichimba, stafti zali la kuvimba, nachonga na chimba, nataka mwenyewe. Usipige kelele unapokona winda, kaa mbele unanijua tinga tinga, shapigana vita nyingi nimeshinda. Umepanic, relax. Pumzika kwenye kiti ikibidi pata drinks, relax. Umepanic, relax. This is not what you think, shughuli bado mbichi, relax.